Unitume na mimi Bwana kama ulivyotuma. Habari dhambi kutubiwa, ni wahubiri wako sana waliopotea, wokovu wake Bwana kutamka habari. Lakini wewe waweza kutufanya tayari.
Itwa mchungaji na askofu Asumwisye Mwaisabila. Wakati tunaachana tulikuwa wa EAGT. Sasa tunapoachana pale Dodoma, msajili akasema hawawi maaskofu wawili kanisa moja. Wewe mchungaji Mwaisabila tafuta kanisa lako, mimi nitakusajili, ambalo tumewaita mtuandikishe, sasa tumepata cheti yetu. Nikasema namna gani ili kanisa langu mimi ndio nimelizaa? Akasema kwa sababu huyo aliyepo sasa ni mtu aliyechaguliwa. Sasa wewe nakuruhusu kama msajili, nitakusajili, tafuta kanisa lako ambalo haliingiani na kanisa lolote lingine. Nikamshukuru sana. Sio kwamba tunaanza, tulikuwa tumegawanyika hivyo. Kwa hiyo leo tumekaa hatukusajiliwa. Tunaenda wanasema mkarekebishe hiki, tunaenda mkarekebishe, mwisho wakatuambia sasa karekebishe hiki ndio mwisho. Kwa hiyo juzi juzi tu hapa nikapigiwa simu na huyo huyo kiongozi wetu kwamba nakuomba sasa, niko Arusha. Katibu wako mkuu, mshauri wako mkuu na wachungaji wengine waambie waende Dodoma wakalipie, jina lako limetoka sasa tayari. Ndio huko akamkuta huyu msajili wetu, ndio akawapatia cheti hii hapa mnayoiona hii hapa, ndio tumepewa hiyo. Kwa hiyo tulikuwa hatujatangaza kokote, tulikuwa kimya, maana tulikuwa hatuna hii. Ndio la utangazi ya umma wa Watanzania kwamba sasa nimesajiliwa, kanisa langu ndio hili hapa, kama mlivyokuwa mnasikia. Na kweli namba moja ambayo namshukuru sana Mungu ni kwamba serikali yetu haikutusumbua. Tulipojaribu kuongea nao wakasema ila mikutano ya nje hamwezi kwa sababu hamna hii, ila ya ndani endelea. Na ndio kama mshauri mwandishi wewe umefika pale kanisa lile, nimejenga wakati sijasajili hili hapa.
Kwa majina yangu naitwa Bishop Dr. Robert Ngai, ni katibu mkuu wa kanisa la Assemblies of God Gospel Church International AGGCI. Kipekee tunamshukuru Mungu kutuweka hai na hata kutufikisha hatua tulionayo, lakini pia tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baraza lake lote la mawaziri na watendaji wote, hususani msajili Emmanuel Kihampa kutufanikishia kupatia usajili tarehe 25. Tunao sasa usajili wa kudumu. Tumekuwa miaka 8 kama baba alivyotangulia kuongea, tulikuwa na usajili wa awali, usajili mdogo, na tulitumika chini ya usajili mdogo, na serikali ikawa katika wakati wa kutuangalia kwamba tunastahili, tumekidhi vigezo vya kuweza kupewa usajili wa kudumu, na serikali imejiridhisha, ndio maana tumepewa usajili huu. Na kwa wakati huu sasa nitangaze kusema kwamba sisi ni wa Assemblies kama wa Assemblies wengine ama wa Pentecoste wengine. Kwa sifa hii ya kupata cheti hiki, tutaomba kusajiliwa ama yes, kusajiliwa kwenye Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste CPCT. Na haya viongozi wa CPCT taifa wanajua na walijua kwamba tuko kwenye uangalizi. Kwa hivi natangaza rasmi kwamba CPCT watujue hivyo kwamba tumepewa usajili wa kudumu Na tutapeleka vielelezo hivi ili tuweze kupokelewa na kuingizwa kwenye daftari la wanachama hai wa CPCT Tanzania.
Naitwa Askofu Jacob Chacha ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini katika dhehebu hili ambalo sasa linaitwa Jipya, ijapokuwa kwa asili watendaji walio ndani yake sio wapi, ni kutokana na dhehebu la EAGT. Na dhehebu hili sasa tuko nchi nzima, kila mikoa ya nchi yetu tuko zaidi ya watu sasa 2000 wachungaji tuwe makanisa. Kwa hiyo tuko nchi nzima, sio kwamba ni jipya kwamba tunaanza kwa hatua ya kwanza. Kwa hiyo ni mgawanyiko uliotokea, na tafsiri mara nyingine ya watu mbalimbali imekuwa ni sio sahihi sana ya kufikiria kwamba kila watu wanapogawanyika labda ni kosa, lakini migawanyiko mingine mingi pia ni baraka kwa ajili ya kueneza kazi ya Mungu. Kinachotakiwa tu ni kujua kwamba huo mgawanyiko unapotokea pawe na amani, kwa sababu madhehebu yote duniani yanatokana na dhehebu jingine. Hakuna dhehebu ambalo linadondoka kama jipya kwamba linaanzishwa. Kila anayefungua dhehebu fulani anatokana na ametoka kwenye dhehebu jingine. Kwa hiyo huu ni mgawanyiko ambao unapanua pia kazi ya Mungu, na tupo mahali hapa tumekuwa na usajili wa muda mfupi, na sasa tumepata usajili wa kudumu ambao sasa tuna uwezo wa kufanya yote ambayo yanahusika na dhehebu.
Askofu Julio Msukwa, na kwenye kanisa hili la Assemblies of God Gospel Church International ni mweka hazina. Kwanza kabisa namshukuru Mungu ambaye ametujalia kupata usajili wa kudumu wa kanisa letu. Lakini hatuwezi kuisahau serikali ambayo kwa kweli imekuwa msaada mkubwa sana katika jambo hili kubwa tulilolitazamia kwa muda mwingi. Mungu ambariki sana rais wetu. Kanisa letu tumesajili kanisa si kwa malengo ya maslahi ya mtu binafsi. Tumesajili kanisa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kuifanya kazi ya Mungu ambayo ametutuma Bwana wetu Yesu Kristo tuihubiri Injili. Kumekuwa na mtizamo wa watu kwamba mtu anaposajili kanisa ana malengo ya kupata faida yeye kama yeye. Sisi tumeamua kutimiliza wito wa Yesu Kristo. Kwa hiyo napenda kuambia Watanzania, nia na makusudi yetu ni kumhubiri Kristo.
Majina yangu ni Askofu Naaman Rafael Shauri. Kwa nafasi yangu ni mshauri mkuu wa kanisa la Assemblies of God Gospel Church International AGGCI. Kama ambavyo mmesikia, AGGCI sio kwamba ni kanisa jipya ambalo limeanzilishwa. Tumetoka EAGT na tumejifunza vitu vingi ambavyo tunakwenda pia kuwa sehemu ya darasa kwa wenzetu wengine, maana hakuna kusudio lolote la dhehebu lolote la watumishi wa Mungu wowote kufika mahali kwamba wanagawanyika. Tumejifunza kwa miaka hii 8 namna ambavyo tunakwenda kuwa sasa sehemu ya darasa ama la somo kwa wenzetu wengine. Kumbushe tu kwamba kila mmoja kwenye sehemu ya utumishi wake, tusiwe na mvutano wowote, tusiwe na chuki kwenye mioyo yetu. Watu wanatuangalia, madhehebu mengine, dini zingine, Wakristo hawa Assemblies of God wakoje? Tumwakilishe Kristo, tuwakilishe Biblia. Upendo na kushikamana, kutiana moyo kwa namna yote ndio utakaofanya shetani atafute mahali pengine pa kuishi, aikimbie Tanzania.